Katika playlist hii ya nyota leo nitakuelekeza kuhusiana na nyota ya ng'ombe. Ikiwa wewe nyota yako ni ya ng'ombe, basi unaweza ukaangalia video hii vizuri na kusikiliza maelezo yake kwa makini ukajielewa zaidi. Hii ni nyota ya pili katika mlolongo wa nyota 12. Nyota hii ni kwa watu waliozaliwa kati ya tarehe 20 hadi Mei 20 au wenye majina yanayoanza na herufi B au V au U. Jinsia ya nyota hii ni jike, na jinsia kwa maana sio kwamba ni nyota ya wanawake, hapana, isipokuwa ni nyota yenye asili ya ukike. Nyota hii ya ng'ombe ni nyota ya mtu mkimya, mpole, mwenye upendo, mvumilivu na mwenye utulivu, mwenye dhamira na vitendo, mkaidi na anayepinga mabadiliko. Ng'ombe ni nyota yenye sifa za ukimya, upole, usikivu, usawa, ujeuri na kutokubadilika badilika. Sayari yao ni Zuhura, yani Venus. Kwa historia za kale, nchi ya Roma ilikuwa ikiamini kama moja ya miungu yao wa kike ambaye ni mungu wa urembo na sanaa na vile vile ni upande wa raha na miemko. Lakini kinyota, sayari hii ni sayari inayoshawishi kupelekea kupenda anasa na uwezo wa kipekee wa ubunifu. Sayari hii iko mbingu ya tatu na malaika wake anayeangalia anaitwa Anyail, wengine huwa wanamuita Anael, ambaye kazi yake ni kufanya doria mbinguni, na siku zake hii sayari mara nyingi huwa ni Ijumaa pamoja na Jumatatu usiku, ambayo ndio nyota ya ng'ombe pia inatawala. Sasa sayari hii huwa ni nyeupe yenye kung'aa, nayo inatembea kila nyota katika muda wa siku 21 na inapita kila sayari katika muda wa miezi 10. Na mwenye nyota hii mara nyingi huwa inapochomoza siku ya Ijumaa pamoja na Jumatatu, basi siku hiyo ni mtu anaweza akawa na bahati sana katika mambo yafuatayo. Anakuwa na bahati sana kama alikuwa kakorofishana na mtu anataka wafanye mwafaka naye, basi huwa ni nzuri. Lakini vile vile akitaka kuanzisha urafiki na mtu au akitaka kufanya kitu chema kwa mtu na kionekane hata kwa maisha ya baadaye, au vile vile akitaka kuanza mapenzi na mtu, vile vile akitaka kusikilizana na mtu au kupatana na mtu, vile vile akitaka kumfundisha mtu tabia nzuri au mambo ya muziki pamoja na starehe au chochote kile ambacho anaweza akakianza chenye kumfurahisha mwanamke, basi anaweza akafanikiwa. Aidha kama ni mwanamke au ni mwanaume, basi anaweza akafanikiwa kulingana na jinsia tofauti na ya kwake. Na jini anayetawala katika nyota hii basi huwa ni Zauboat, wengine huwa wanamuita Zauba na wengine katika majina mengine ya utani huwa wanamuita Zuba. Ubora wake ni nyota isiyohamishika, yani ni fixed sign. Alama yake ni ng'ombe dume ambaye huwakilisha nguvu, mkaidi, mwenye kujivuta, anayeweza kuwa na tabia mbili kwa pamoja, mkali halafu hapo hapo anakuwa ni mpole. Tarasimu yake ni picha inayowakilisha pembe na kichwa cha ng'ombe ambaye ni ng'ombe dume. Pia inaonyesha kama kidevu na vile vile koo la kiume lenye kuchomoza kwenye shingo. Nyota hii ndipo inapotawala na ambayo huwakilisha nguvu ya mali, utajiri unaotokana na nguvu ya mapenzi au duara au majaliwa ya mapenzi. Nyota ambayo ni kinyume chake ni nyota ya nge. Nyota ya ng'ombe ni nyota ya mali na pesa, hivyo nyota hii wanajali sana kukusanya mali na wanajulikana kuwa wenye kufanyia uchoyo kwa kile kilicho chao. Nge ni nyota kinyume na ng'ombe. Nge ni nyota ya urithi, utajiri wa pamoja, na utajiri wa nge ni wa watu ambao huwa kiroho badala ya ubinafsi, ambao huwapa wengine kwa njia ya kufundisha, kuandika na sanaa ya uponyaji. Hivyo ni sawa na kusema nyota ya kinyume chake kwa maneno mengine ni nyota ambayo inaweza kuiweka sawa. Yaani ukitaka kupata chaji ya kitu lazima kuwe kuna negative na positive. Maana yake kama ng'ombe ni positive basi nge itakuwa negative, na kama nge ni negative basi ng'ombe itakuwa positive. Sasa sehemu ya mwili inayotawala nyota ya ng'ombe ni shingo, na eneo ambalo nyota hii inatawala pamoja na koo la chakula. Watu wengi wenye nyota hii wana sauti nzuri, kama sio za kuzungumza basi huwa ni za kuimba, lakini ni watu wenye kuwa na madhaifu, yani ni watu ambao ni dhaifu sana katika baridi, koo linakuwa kavu na matatizo ya kidakatonge, ikiwa ni pamoja na mfumo mzima wa sauti.
Siku yao ya bahati ni siku ya Ijumaa, lakini tukiangalia namba zao za bahati huwa ni namba 6 na namba 4. Hizi namba za bahati unaweza ukazitumia kama dakika za siku, lakini unaweza ukaitumia kama tarehe ya siku, vile vile unaweza ukaitumia kama namba ya bahati ya kuanza jambo lako lolote, mfano saa 6 au saa 4 ndio unaweza ukatumia hizi namba za bahati, na kwa mambo mengine yote yatakayohusiana na namba. Kito chao cha bahati huwa ni emerald ambayo humkinga kutokana na ukafiri na udanganyifu, inahakikisha uaminifu na inaboresha kumbukumbu. Ukafiri sio imani ya dini, isipokuwa ukafiri kwa maneno mengine ni hali ya kupinga kitu ambacho ni cha haki au kitu cha kweli. Kwa hiyo nyota hii huwa wana sifa ya kupinga vitu hata kama ni vya kweli, basi unakuta anakuwa na asili ya upingaji. Rangi zao za bahati ni blue iliyopauka pamoja na rangi ya zambarau inayokwenda kwenye pinki, yani mauve, lakini rangi laini za uboreshaji na upole. Wenye nyota hii wanashauriwa kinyota wapake au watumie rangi za kijani au rangi za pinki au rangi za blue ambayo haijakoza katika nyumba zao au sehemu zao za biashara ili kuleta mvuto wa kinyota. Yani ukiwa unapaka hiyo rangi katika biashara yako au katika mavazi yako, basi utakuwa na mvuto wa kinyota. Lakini vile vile katika chombo chako cha usafiri. Nchi zake na miji yake, ili kupata mafanikio kinyota kwa wale wenye uwezo, basi wanashauriwa aidha kutembelea au kuishi nchi au miji ifuatayo ambayo inatawala nyota zao, ambazo nchi hizo ni USSR, Urusi, kuna Ireland, kuna Leipzig, alafu kuna St. Louis ambayo ni Switzerland, alafu kuna Ireland na kuna Switzerland pamoja na Greece. Maua yake huwa ni violet pamoja na poppy. Miti yake huwa ni mvinje pamoja na tufaa. Haya maua yake unaweza ukayatumia kana kwamba kujifanyia nyungu au kuchanganya katika madawa ya nyungu ambayo anaweza kukuletea bahati ukatumia. Lakini vile vile maua sio kwamba kila nyota lazima itumie nyungu, kuna zingine huwa wanachoma. Tukija kwenye miti, mvinje na tufaa maana yake ni miti ambayo inaipa sapoti sana nyota hii, hasa hasa anapokuwa kapanda katika maeneo ya nyumba yake. Madini yao huwa ni kopa, yani madini anayoweza yeye kuvaa katika pete kinyota huwa ni kopa, hata cheni, hata kidani au chochote kile anachoweza kuvaa, basi akichanganya na kopa itakuwa inamletea mvuto katika nyota yake. Wanyama wake huwa ni ng'ombe. Alafu hatari za nyota hii huwa ni mara nyingi watu wenye nyota hii huwa wana tabia ya kushiriki katika hali za vurugu zinazohusiana na mapenzi au pesa, ndio vitu ambavyo wao wanapenda kudili navyo zaidi. Mara nyingi huwachukiza wengine kwa uchochezi wa mapenzi kwa sababu ya ukaidi wao na umiliki wao na kutaka kutawala. Sasa katika maeneo hayo kwa mwenye nyota hii sio nzuri sana kuweza kuwa karibu nayo, kwa sababu ni maeneo ambayo yako kwake kimvuto kinyota, na mwisho wa siku yeye ndo ataonekana tatizo, aidha kama kaingilia ugomvi au kaingilia kutoa suluhu, basi yeye ndo ataonekana tatizo na ataonekana kuchukiwa baina ya wale watu waliokuwa anawasuluhisha. Kipaji cha nyota ya ng'ombe, yani wenye nyota hii wana kipaji kikubwa kilicho ndani ya mwili wao ambacho ni pamoja na kuelewa mambo kimbele, hesabu, kuponya kwa kutumia mikono, kwa kumwagia mtu maji. Yani akiamua kuchukua maji akayamwaga katika mikono yake alafu akampaka mtu akasema maneno anayojua yeye kwa imani yake, basi anaweza akamponya mtu. Tabia yake wenye nyota hii ni watu wanaopenda kujishughulisha katika shughuli nyingi, ni watu wakarimu na wanaopenda kusaidia watu, na wana tabia ya uvumilivu na subira katika jambo wanalolifanya. Ni watu wenye malengo na wenye msimamo thabiti wasiopenda kupindishwa, na wana tabia ya ubishi na ukaidi hasa katika jambo lile wanalolitaka wao. Yani akilitaka lake ni mpaka liwe ndo roho yake inakuwa inatulia. Sasa tabia zao kimapenzi huwa ni watu wenye kuwa ni waaminifu sana katika mapenzi na wanaohitaji ulinzi katika mapenzi na njia au mwenendo unaoeleweka. Pamoja na kwamba asili yao ni udongo, wanaweza kuwa ni wenye mahaba makubwa na mapenzi kwa wale wapenzi wao. Uhakika wa mapenzi wao ndio jambo kubwa ambalo wanalihitaji, na uangalia kwanza uhakika wa yale mapenzi na baadaye penzi hilo liwe lenye hisia na mpangilio, basi wao huweza kuwa maridhia.
Pamoja na hisia kali walizonazo ni watu imara na wasiobadilika, hivyo huwafanya watu wenye shauku kutokuvutiwa nao. Uaminifu ni jambo la pili ambao wenye nyota hili ndio huwa wanakuwa nalo. Yaani ni wengi wao huwa wanakuwa ni watu waaminifu sana katika mapenzi, na hivyo inasababisha watu wawe ni wenye wivu kupindukia. Yaani ukiwa na nyota ya ng'ombe utajikuta moja kwa moja ni mtu inapokuja kwenye masuala ya mapenzi, yani unakuwa una wivu kupindukia. Kuna wivu wa aina mbili, kuna wivu wa ng'ombe alafu kuna wivu wa nge. Wivu wa ng'ombe ni wivu ule wa kuchukia yeye ndani kwa ndani, lakini wivu wa nge huwa mara nyingi ni wivu wa kisasi, yani wivu ambao anakuwa akakuwekea kana kwamba ni kisasi. Pamoja na hisia kali walizonazo, wao ni watu imara na wasiobadilika, hivyo kuwafanya watu wenye shauku kutokuvutiwa nao. Uaminifu ni jambo la pili kama nilivyokuelekeza kwenye nyota hii, na ndilo jambo ambalo wanalo. Wanachotakiwa kufanya ni kujitahidi kuwapa nafasi wale wanaowapenda, la sivyo watajikuta wako peke yao, na ndoa kwao ndio uamuzi mzuri kuliko kuishi na mpenzi. Tabia yao ni ya kudumisha jambo fulani wanaloliamini wao au walilolianzisha na hawapendi kubadilishwa. Matatizo yao kiafya, nyota hii inatawala shingo, koo, koromeo, kidevu na sehemu ya chini ya taya. Kwa asili wa nyota hii ni watu wabishi na wenye kufanya mambo kwa upole na wagumu kubadilika. Wanapenda sana vyakula vitamu na vyenye mafuta na huwezi kuwabadilisha kutoka katika hilo, na wengi wao wanakuwa wanene kupita kiasi na inakuwa ni vigumu sana kuwashawishi kuamka na kufanya mazoezi ya mwili. Tatizo lingine ni kufanya kazi kupita kiasi ambalo linawafanya wapate matatizo ya mvutano wa misuli hasa katika sehemu zilizotajwa, na wenye nyota hii wanatakiwa wajihadhari na mpangilio wao wa kula chakula na wafanye mazoezi kwa wingi. Kazi za wenye nyota ya ng'ombe mara nyingi huwa wana falsafa moja: panda mbegu yote, mti wote, alafu ule matunda. Yani maana yake ni kwamba wao huwa wanapenda kufanya kazi ambazo ni hatua kwa hatua, yani akianza moja mpaka 2, 3, 4, 5. Tofauti na nyota zingine kwamba akianza moja kesho anataka awe ameshafika 9. Ni watu ambao wanafuata mpangilio wa kikazi na wanapenda kujituma na kujishughulisha. Halafu wengi wenye nyota hii ni wafanyakazi wazuri na wanapenda wapewe muda wa kujenga vipaji na utaalamu wao wa kazi. Kazi zao zinakuwa ni kazi za muziki, kazi zinazohusiana na chakula, hoteli, migahawa na kazi za ujenzi, vile vile kazi za mashamba, kazi za uhasibu, kazi za sanaa, hasa uchoraji na uchongaji wa vinyago. Familia zao, wazazi wa familia za ng'ombe, yani kama wewe una nyota hii ya ng'ombe, basi kama wewe ni mzazi, basi ni mtu mwenye msimamo na wa kutegemewa na unaothamini familia yako na uko tayari kugombana na mtu yoyote kwa ajili ya watoto wako. Unaonekana ni mzazi ambaye unapenda kufuata mambo ya kizamani au ya asili, hasa katika masuala ya nidhamu, na unapenda sana kuheshimiwa na watoto wako na huwashawishi au kuwashauri wawe kama wewe, yani wawe huru. Lakini vile vile ni mzazi ambaye unaonekana kutegemea watoto wako wafuate nyayo zako, hasa katika biashara au kazi unazozifanya. Hivyo watoto wako mara nyingi wanakuwa na muda mdogo wa kufikiria mambo mapya, na unaonekana ni mzazi ambaye hufanya kazi kwa bidii na kuhakikisha watoto wako hawakosi wanachokitaka, na unapenda watoto wako wawe na elimu nzuri. Hata hivyo ni mzazi ambaye unategemea watoto wako wafuate unavyotaka wewe, vinginevyo itakuwa matatizo. Madini kama nilivyokuelekeza, madini yao ni kopa, yani madini ya nyota hii ni madini ya kopa, lakini wenye nyota hii wanatakiwa wavae vito ambacho ni almasi au emerald. Lakini kitu ambacho ni kikuu kwao ni emerald. Almasi tu ni kujisaidia, lakini emerald ndio kitu ambacho kinachoweza kuwafaa wao zaidi. Sasa mawe haya yanawafaa wenye nyota ya ng'ombe wawe katika hali yao ya kike, yani feminine. Vile vile thamani ya mawe haya ni uthibitisho wa nyota hii katika fedha. Yani kama wewe ni mwanaume alafu una nyota hii, unapovaa hichi kito cha emerald, sio kwamba unakuwa na tabia za kike, hapana. Yani unakuwa na tabia za uzalishaji wa hii nyota katika upande wa fedha, yani inakuwa madini hayo yanakuvutia wewe kipato au pesa. Uhusiano wa kimapenzi, tabia ya uaminifu na ukweli uliokuwa nao Inakuwa ni faraja kubwa kwa watu wenye nyota ya nge ambao wana tabia ya wivu kupita kiasi na kudhania maovu, kutuhumu na kushuku kama nilivyoeleza hapo awali. Vyakula vya nyota hii, basi wenye nyota hii wanashauriwa wapende kula vyakula vifuatavyo ambavyo ndio vinatawala nyota yao, ambacho kuna matunda ambayo ni tufaa, kuna viazi mbatata, alafu kuna potatoes pamoja na dova sole. Neno lao tawala huwa ni ninacho. Yeye akisema kitu au akihisi kitu anacho, basi ni rahisi sana kwake kupata. Hivi vyakula vya nyota mtu anapokuwa anatumia kuvila, basi huwa vinamsaidia katika kugain ndani ule moto wa nyota yake ndani ya mwili wake. Hasa wanapokuwa wanakula hivi vyakula, basi vinawaweka sawa kinyota katika upande wa shingo lao. Katika video zinazofuata nitakuwa naelezea hizo sehemu za mwili na utawala wake wa nyota kwa ujumla, ili mtu asije akajichanganya akajua nyota inaishi ndani ya mwili au inakaa vipi. Nitakuja kuelezea video zinazofuata. Mambo muhimu. Wewe unaonekana kuwa ni mtu ambaye wengine wanamtegemea katika kuongeza msukumo wa mambo yako, lakini pia unaonekana ni mtu ambaye unavumilia au uliye mvumilivu wakati wa kuvunjika moyo na kutengwa, kwa sababu uvumilivu ndio jambo bora zaidi kwako linalohitajika kwa mafanikio, na mara nyingi wewe ukiwa mvumilivu basi huwa unafanikiwa. Yaani ukiwa na ile hali ya uvumilivu basi utajikuta kila siku wewe unafanikiwa. Pia unaonekana kuwa ni mtu ambaye huna ushindani wa kugombania kuwa wa kwanza, lakini ni mtu mwenye kwenda taratibu na kufikia yale malengo yako. Yaani wewe tofauti yako na punda ni kwamba nyota ya punda wao wanataka siku zote wawe wa kwanza na wawe wako mbele zaidi, lakini wenye nyota hii ya ng'ombe wao huwa hawaangalii kuwa mbele, isipokuwa wanaangalia mambo yao yaende sawa. Sasa nyumba na miji hujengwa kwa udongo. Kama ni mtu mwenye nyota hii, basi ni mtu unaonekana kuwa na ukaidi ndani yako. Nguvu yako kubwa inaonekana kuwa ni msisitizo wa mambo na kuwa thabit. Unaonekana kuwa ni mtu mwenye makusudi zaidi, ni mtu mwenye subira sana na ambaye huwa na subira hadi kuona mwisho wa jambo unaisha vipi. Unakuwa ni mtu wa kiasili usiyepindishwa na mwenye nguvu isiyoweza kuzuilika ukilitaka lako. Nyota hii ya ng'ombe ni nyota ambayo ni thabit. Maana yake ni kwamba mwenye nyota hii sio wa kubadilika badilika kama nyota zenye nyuso mbili au nyota vigeugeu, kwa sababu katika nyota kuna makundi matatu ya nyota. Kuna nyota thabit, kuna nyota zenye nyuso mbili, alafu kuna nyota ambazo ni vigeugeu. Sasa katika nyota hii ya ng'ombe huwa ni nyota thabit, haina kigeugeu wala haina nyuso mbili. Sasa nyota ya ng'ombe yenyewe huwa thabit, hivyo ni nyota ambayo huwa haikimbilii jambo lolote jipya kwa pupa. Huwa wanaliangalia kwanza kisha wanakuja kulifata. Ni mtu mwenye njia tofauti ambazo hutengeneza kutokana na wasiwasi ndani yako, na unakuwa huru zaidi pale unapokuwa na watu wa karibu na familia yako, yani watu wa ukoo wako. Ni mtu ambaye huwa na mtizamo wa kufupisha mambo, kama ikiwa kila kitu kinaenda sawa na kipo kawaida, kwa nini uhangaikie jambo jipya? Hakuna mtu anayekuona ukiwa umepandisha hasira, hasa ni mara moja moja tu na kwa muda mfupi tu. Ni mtu ambaye ni mpenda haki na msawa, vile vile ni mvumilivu, na hasa kama ni kutia hasara. Ni mtu mwenye njia tofauti tofauti ambazo hutengeneza kutokuwa na wasiwasi ndani yako. Unakuwa huru zaidi pale tu unapokuwa na watu wa karibu na familia, yani watu wa ukoo wako. Ni mtu huwa na mtizamo wa kufupisha mambo, kama ikiwa kila kitu kinaenda sawa na kipo kawaida, kwa nini uhangaikie jambo jipya? Hakuna mtu anayekuona ukiwa umepandisha hasira, ni mara moja moja sana na kwa muda mfupi tu. Ni mtu ambaye ni mpenda haki na usawa, vile vile ni mvumilivu, hata kama ni kutia hasira basi inachukua nguvu nyingi katika mtu kukutia wewe hasira. Walakini vile vile ni mtu ambaye unakuwa na moto unaokuwaka ndani yako, japokuwa ni mtulivu, lakini ni mtu mwenye uchungu, hasira za ndani za kujificha, na ni mtu ambaye huanzishi shari na mtu, bali mtu Anakuwa ni mtu yani ni mtu ambaye huanzishi shari na mtu, isipokuwa wewe mara nyingi ndo unaanzishiwa shari, na anayekuanzishia shari matokeo yake huwa anajuta. Ni simu ya ng'ombe mnyama jinsi alivyo, anakuwa mpole na ukimchokoza basi anaanza kupandwa na hasira, na vile vile wewe ni mtu mwenye kujali, kutoa na mwenye mapenzi na watu, lakini watu wengi wanaokuzunguka huwa wanakutumia zaidi. Ni mtu mwenye kupenda kila kitu kizuri, kutawaliwa na sayari ya Zuhura ya mapenzi na urembo au uzuri. Ni mtu aliyejaliwa ubunifu na mchoraji mzuri na mwenye kuvutia katika sanaa ya uchoraji au muziki. Ni mtu mwenye ladha ya kifahari sana, mwenye jicho la kupendezwa na yani unakuwa na jicho la kupendezewa kwa kile kitu ambacho unakiona ni cha thamani. Ni mtu mwenye kupenda vitu vya thamani. Na kwa hakika kama ulizaliwa chini ya nyota hii au kati ya nyota hizi mbili, maana yake ng'ombe na kaa ndio nyota ambazo zinakuwa zenye bahati sana katika uchumi, kwa sababu tukiangalia ng'ombe tu yenyewe inawakilisha mali, vita, utajiri. Tukiangalia nyota ya ng'ombe peke yake inawakilisha mali, vitu, utajiri pamoja na pesa. Mara nyingi sana nyota hii utawakuta wanafanikiwa pindi tu wanapojiingiza katika sanaa ya uchoraji au muziki, basi huwa na majina makubwa, na vile vile katika chochote kinachohusiana na uzuri basi huwanufaisha, au chochote kile kinachohusiana na sayari yao ya Zuhura. Na kama unahitaji mafanikio, basi unatakiwa ujihusishe na kazi za mapenzi na nyumba au ndoa, na wengi wao huwa wanafanikiwa zaidi wanapoingia kwenye ndoa na kuishi makwao katika ndoa zao. Vile vile ni mtu mwenye matumizi makubwa na mwenye kupenda kuzungukwa na vitu vya thamani, ikiwa ni pamoja na kuwa na pesa karibu karibu. Watu kuishi na wewe huwa ni kazi kidogo, kwa sababu mtizamo wako watu wanaokaa na wewe huwa wanakuona ni mtu mwenye kupenda ubabe, mwenye usiri, ubahiri, mvivu, maoni na tuhuma, kuwashutumu watu, na ni mtu mwenye ushindani wa kisirisiri pamoja na wivu, japokuwa huonyeshi kwa watu. Ni mtu mgumu kusongwa na mawazo, maana ni mtu huwa unajifurahisha mwenyewe. Vile vile ni mtu ambaye huwa na aibu hasa kwa wageni, na pia hujitenga sehemu inapokuwa na wageni au mkusanyiko wa watu, lakini unapohitajika huwa ni mhudumu mzuri na kujishughulisha na watu kwa kuchanganyika nao vema. Ni mtu mwenye kupenda kujitengenezea vema mazingira yake na maisha yake. Kwa ujumla ni watu wanaojipenda na kutamani kuwa na hali nzuri muda wote. Tukienda undani wako au usiri wako, ni mtu ambaye unahitaji kuamuru na kupanga maisha yako. Unapata wasiwasi wakati mambo yanapokuwa hayaendi na kuonekana kukuzidi, na chochote kisichojulikana hufanya ukose kujiamini, na ni mtu mwenye kujiengua, kujaribu vitu usivyovijua. Unahitaji kuwa huru zaidi ili kuweza kubadilika. Kuwa na vitu vizuri ni muhimu zaidi kwako. Na machale yako yanakupa kujimwaga katika mahusiano. Mara nyingi unapokuwa katika mahusiano unajikuta kama ukiona yanaleta dosari basi unatamani kujiengua mapema. Ni mtu mwenye kuwashikilia haraka wale unaowajali na wanapokuhitaji. Ni mwenye marafiki wachache na wale wa karibu. Katika mapenzi unaonekana ni mtu ambaye unafurahia mapenzi na watu wenye kujituma na kujali. Ni msiri sana, na ukisema neno kwenye mapenzi likakataliwa kwa ukali, basi huwa inakukasirisha sana. Na kwa mahusiano mageni mara nyingi hupendi mtu mwenye kujisikia au kujitambua. Mitizamo ya watu, unafikiriwa kama ni mwenye ushawishi wa utulivu na ambaye hutegemewa na watu, na watu wanavutiwa na akili yako iliyopangwa. Sio watu wengi wenye kujua au kujali maumivu yako au kukujali. Vile vile ni mtu unaonekana kwa watu kama mtia chumvi au laghai, kwa sababu unayo silka za sauti kuhusu pesa, basi ni mtu pia ushauri wako wa kifedha unahitajika. Kwa upande mwingine, watu wanachukulia tabia yako ya kuwa mwenye msimamo mkali au itikadi. Yaani watu wakikutizama wanaona huyu mtu ni mtu mwenye msimamo mkali au mtu mwenye itikadi. Hata ikiwa unasema ukweli, wengine wanakuwa hawaelewi na kufikiria wewe ni king'ang'anizi. Huo ndio mtizamo wa watu kwako. Fuata na rekebisha yanayohitajika kinyota Ili uweze kuona mabadiliko ya kinyota na vile vile unaweza kufanikiwa mengi katika maisha yako ukifuatilia system nzima ya maisha yako kinyota. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare na uendelee kubaki katika channel hii kuweza kujifunza mambo mengine tofauti tofauti ya usuyo kiroho.